Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyina wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wale ambao wenye kumwogopa Allah wamefaulu fi dunia wal akhirah. Tunaendelea katika majlisi yetu kama ya saba kama sijakosea. Leo tutasoma katika miongoni mwa sunna ambazo alikuwa ameshikamana nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sunna ambayo ni muhimu sana kwa mtu mfungaji. Anasema fa inna sunnata liman arada sauma, hakika sunna ambaye anayetaka kufunga, alla yada akilatu suhur, kwamba asiache kula daku, walau an yakula shay'an qalila, hata kama kila kitu kidogo. Fa inna fiha barakatu, hakika katika daku kula ni kina baraka. Wa mukhalafa ahli alkitabi, na kuwa khalifu ahli alkitabi. Wal afdalu an yaj'ala suhurahu mutaakhira, na iliyo bora zaidi kujalia daku yake katika inakuwa ya mwisho, kwamba achelewe fi akhiri laili, katika usiku wa mwisho, kubeila alfajiri, karibia na alfajiri. Wala yubakira bihi, wala asifanye haraka kula daku. Kuna wengine unakuta wanakula daku saa 4, saa 6 au saa 5. Hii inakuwa si daku, lakini daku ambayo ni sahihi ambayo alikuwa akila Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wa usiku kubeila alfajiri. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba tasaharu, kwamba kulenda kufa inna fi sahuri barakata, kwamba kulenda daku, hakika katika kula daku kuna baraka ndani yake. Kwa hiyo tumeona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza jambo hilo. Vile vile wasaha an rajuli min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba imesiri katika hadithi ya mtu mmoja ambaye amesema dakhaltu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa yatasaharu, kwamba niliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akiwa anakula daku. Fakala, akasema innaha barakatu, Mtume akasema hakika hiyo daku, kula daku ni baraka. Barakatu atakumullahu iyaha, kwamba baraka hiyo amewapa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'uha au fala tad'uha, fala tad'uhu, kwamba msiache hiyo kula daku. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mtu ambaye anayefunga. Wasaha na Nabii sallallahu alaihi wasallam anahu qala, vile vile imesihi katika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi akratu sahur, kwamba kupambanua somu yetu na ahli alkitabi, kwa Uislamu kwamba ni kula daku, kwamba wao walikuwa hawali daku, wanafunga bila kula daku. Vile vile katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhuma annahu qala tasaharna ma nabii sallallahu alaihi wasallama, kwamba tulikula daku na Mtume sallallahu alaihi wasallama, thumma qama ila salati, kisha akasimama katika kuswali. Fakultu, nikamuuliza, kam kana baina al-adhani was-sahur, je, ilikuwa ni wakati gani baina ya kula na kuswali? Qala, akasema qadiru 50 ayata, ni kiasi kwamba cha makadirio ya kusoma aya 50. Kwa hiyo mtu ukimaliza kula daku ukadirie kama kusoma aya 50, kama vile suratu Al-Mursalati, ai qadiru wakati qira'atuha, kwamba makadirio ya wakati wa kusoma hizo aya. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, amelihimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inakuwa inaonyesha kwamba ni akhiru laili, ni usiku wa mwisho wa usiku. Vile vile wa afdalu ma yutasaharu alayhi wa huwa atamru, na Yaliyo bora katika kula daku ni tende. Limaswaha ni Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa yale ambayo yameswihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba Mtume amesema neema sahur, kwamba neema ya daku almuumini, ya muumini tamu, kula tende. Kwa hiyo unaweza ukaamka usiku hata kama ujala chakula kikubwa kizito, basi ukala tende hata mbili au moja ili upate neema ya daku. Wakala jamu adida min ahli ilmi, hili wamesema wengi katika ahli ilmi. Vile vile wa min barakati sahur, na katika baraka za kula daku, wa taakhiruhu, awali ya kwanza, annahu yaqwi badana ala saimi, kwamba inakuwa inamtia nguvu kwa mtu mfungaji. Unapokuwa umechelewa umekula mwisho kabisa, inakupa nguvu katika kufunga. Wa itimamihi birahati wan nashati, kwamba na kutimika kwa raha na kuwa mchangamfu, unakuwa umechangamka katika jambo zima la saumu. Wayazidu min raqabati fil ikthari minhu, na vile vile inakuzidishia kukua unapupia katika ibada katika hilo. Likhifati mashakati, kwa vile kupungua kwa mashaka, kwa wasiwasi. Wafihi ala mutasahiri, juu ya mwenye kula daku. Thani, jambo la pili, annahu yuinu ala istiqadh fil waqti ijaba, kwamba inakusaidia wewe unapoamka katika usiku wa kujibiwa dua, kwamba saa za mwisho ni saa za kujibia dua. Kwa hiyo inakusaidia unapoomba, basi una haraka sana kujibiwa dua zako. Wanuzuri Rabbi subhanahu ila samai dunia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anashuka katika mbingu ya dunia. Haithu yanzilu jalla wa ala kula lailati, kiasi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kila usiku. Fi thuluthil akhir min al-layl, katika theluthi ya mwisho ya usiku. Kama sahat bihi as-sunnatu nabawiyya, kama ilivyosihi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, watawattaratu ala dhalika, na limekuja katika mutawatiru katika hadithi katika jambo hilo. Jambo la tatu kwamba daku inakusaidia anna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mutasahirin, kwamba Allah na malaika wake wanamwombea dua kwa mtu mwenye kula daku. Haithu jaa fi hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake yusalluna ala almutasahirina, kwamba anawaombea watu wenye kula daku. Na jambo la mwisho la nne ambalo linakusaidia wewe annahu yu'inu ala shuhudi salati alfajri fi jamaati, kwamba inakusaidia wewe kula daku kwamba kushuhudia jamaa ya alfajiri fi masjidi, katika masjid. Li'annahu, kwa sababu ya daku, yakunu fi wakati mutaakhir min al-layli, inakuwa katika mwisho wa usiku wa kula daku. Kwa hiyo kubeila alfajiri, na kwa sababu inakuwa karibia alfajiri. Kwa hiyo haya mambo yatakusaidia wewe kula daku lina ubora, na vile vile utapata mambo haya kwamba linakusaidia katika nguvu, unakuwa na nguvu, na vile vile inakusaidia katika kuinuka usiku, katika usiku wa kuomba dua. Ukiomba dua katika saa hizo ni muda wa kujibiwa, na vile vile malaika na Mola wanakuombea katika jambo hilo, na vile vile itakusaidia wewe kuwahi katika masjidi. Kwa hiyo tushikamane na sunna hizi ili tuweze kupata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Wa barakallahu fikum.